Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya hiyo ndoto gani?
Yaani mara nyingi huwa ninarudia sana hiyo ndoto.
Unajua mambo ya ajabu wewe. Yaani hapo ulikuwa zako umelala chali. Umelala bila hata kuomba, umo umo tu. Eh? Mijini imekuja imekukaba hapo unakuja kusema eti oh, sijui nini nini, sijui midubashika gani, sijui midubashika gani. Mwacha ujinga. Unavyoona hapa nimechoka, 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 nahitaji kupumzika. Sawa? Kwa mimi naomba ulale. Beka, hebu lala. Nyamtumbo, lala. We ni nani? Na ni kwa nini unapiga hiyo ardhi?
Mimi ni mtu nilokufa, na hapa ninapogonga ndipo nilipozikiwa.
Unanichanganya? Kama ulikuwa umezikwa hapo juu unafanya nini? Mbona mimi nakuona juu? Sitakiwa chini ya ardhi.
Huwezi kunielewa na sio kazi yako, ila nimekuja kukusii, achana na huyo mwanaume.
Niachane na mume wangu kwa nini? Amenifanya nini mpaka niachane na mume wangu?
Huwezi kunielewa, narudia tena, na nimekuja hapa kukusaidia wewe, la sivyo kitakukuta kilichonikuta mimi.
Kilikukuta kitu gani?
Nini? Wewe ulikuwa unanicheka mimi nimeota ndoto mbaya. Yaani mke wangu, yaani mimi najua tu, yaani hawa ni wachawi. Yaani wachawi hao, yaani wanataka tugombanishe mimi na wewe tuachane.
Hivi uko sawa kweli wewe? Yaani mimi nakwambia nimeota mavitu ya ajabu, unajua mimi nimeota nini? Wewe unakazana na mambo ya wivu wivu tu.
Hawa ni wachawi. Yaani hawa wachawi wapo mtaani, yaani mimi ninavyokumiliki wewe, wao hawapendi, yaani wao roho inawauma. Si umeelewa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Dawa yao mimi naijua. Bible.
Biblia. Wewe umelala?
Yes. Tendo kijinga kama hivyo. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Katika watu ambao nilikuwa nachukulia na thamani kubwa katika dunia hii ni wewe rafiki yangu.
Lakini Beka, mimi nimekosa nini ndugu yangu?
Yaani mimi nilikuwa nakuthamini na kuheshimu na kuchukulia kama ndugu yangu. Tumekuwa wote, tumesoma wote pamoja. Leo hii kufanya mambo kama hayo. Kweli? Na
Mume wangu. Nini mnachofanya lakini?
ina maana hujui? Yaani wewe wa kunifanya mimi kama punda, yaani mtu ambaye sielewi wangu.
Unajua unanichanganya, mimi siwaelewi ujue.
Ah, utanielewa.
Hebu basi, hebu ngoja kwanza mume wangu jamani, tumwache jamani. Hivi unajua mume wangu ni mtu matatizo kila siku? Hivi unalijua hilo?
Mimi matatizo au wewe ndio unasababisha matatizo? Yaani huko mitaani majirani watu wanaweza kuniambia, "Wewe mke wako yuko hivi, yuko vile," nikasiamini. Lakini leo hii nimekuja kushuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe.
Kwa sasa naona Beka tushaanza kuvunjiana heshima. Mimi malaya inamaanisha, si ndivyo? Kwamba mimi sina akili mpaka nende nikatembea na rafiki yako, si ndivyo?
Ah, kwa nini aje bila taarifa? Unatembea naye.
Eh? Sasa wewe nikwambie kitu. Inaonekana wewe bado hujakaa sawa. Alafu kila siku umekuwa ni troublemaker. Yaani matatizo kila siku unayaweka wewe humu ndani, si ndivyo? Ndugu zako wewe shida, ndugu zangu shida, marafiki zangu shida, mpaka rafiki zako wewe unafikia kugombana nao kwa ajili yangu mimi, alafu upumbavu mtupu. Kuna kuelekea. Tunashindwana.
Ah! Yaani unishinda mimi? Yaani nakwambiaje? Mimi uwezo ukanishindwa mimi wewe. Yaani mke wangu mimi nakwambiaje? Nitakuganda leo mpaka tunakufa. Mimi wewe huwezi kuniacha. Yaani uniache mimi? Yaani nakwambiaje? Huwezi kunishindwa na mimi. Yaani wewe tadili na watu ambao wewe wanakuwa pamoja karibu na wewe. Lakini mimi huwezi kushindana na mimi. Mimi wewe utakuwa mke wangu leo mpaka kesho. Na wewe huwezi ukaniacha. Sasa urudi nao wale wale. Yaani wao wengine na huyu alotoka hapa kama rafiki yangu. Naondoka. Alafu taarifa utazipata.
Wewe Beka wewe. Unaenda kuna mfagio. Beka ukivunja mfagio wangu, Beka ukivunja mfagio wewe. Mbona unaona mimi siku hizi nimeona na kitu gani lakini?
Wewe kuna nini? Kuna nini?
Kwani umekimbia nini Salma?
Wewe umetoka kule mbio unakimbia. Mimi nafanyaje sasa?
Bakari. Bakari amenikimbiza, amenitoa kwake kwa balu nakwambia pale nimechanganyikiwa nisielewi yani.
Bakari?
Bakari ana wivu wa kipuzi sana yani. Mimi nimeenda kwake pale kumsalimia, sikumkuta. Baadaye anarudi kanikuta pale, anauliza kwa nini umekuja kwangu bila taarifa?
Afu unajua mambo yenu kijiweni mtatua na pressure sisi.
Hivi Salma hivi. Hivi Salma.
Hivi nini bwana? Sana mambo yenu kijiweni watuletea hadi sisi hapa jamani, mtatua bwana. Ah.
Salma.
Hem, niache.
Salma, Salma.
Niache.
Bakari sio mtu mzima anakuja kuniua mimi.
Wewe Jackson. Jackson.
Vipi?
Yuko wapi?
Hayupo.
Yaani wewe unaficha maovu ya kaka yako, si ndio?
Nimekwambia sijui alipo, yani hayupo hapa. Unataka nikwambie nini Bakari?
Alafu unapenda mambo anayofanya kaka yako, unaona sawa tu. Ah, ngoja. Yaani hiyo tabia yako ya malaya, wewe pamoja na kaka yako mnaona sawa kabisa. Na umeamua kumficha. Uongo? Yaani nyie chezeni kote, msichezee katika familia yangu, msicheze na mke wangu. Sijui mmenielewa kwanza? Sasa mimi naondoka. Umenielewa? Sijapenda. Sasa naondoka. Hiyo tabia yako ya malaya na huyo kaka yako endeleeni. Na umfikishie ujumbe. Nikirudi narudi kwa sura nyingine. Nitakachokifanya nitakumaliza wewe pamoja na huyo kaka yako. Umeelewa?
Shida kwamba mimi sionekani. Nitawezaje kuwasaidia hawa watu?
Samani, nilikuwa naomba makopo.
Ah, okay, uko na shida na ya makopo?
Ndio.
Ah, okay. Basi sawa, mna shida. Chukua tu, maana hata hivyo pia hata hayana kazi wala nini. Siku nyingine pia huwa unakuja unapita pita hapo, unakaa kama siku mbili tatu, unakuja. Beka, hebu mwache bwana. Kwani una nini wewe? Beka. Beka, hebu tulia basi.
Mbona
Subiri bwana wewe. Wewe utakimbia bwana. Utamuumiza lakini mbona hivyo mume wangu?
Inuka, inuka, inuka.
Brother, kwani kuna shida gani ndugu yangu? Mimi nilikuwa nimemwomba dada makopo hapa, ndio akaniambia nichukue pale. Hakuna kitu kingine, si ndio dada?
Ndio mume wangu, mimi tu ameniomba makopo nikampatia, na hata alikuwa hata ana nia kukaa, lakini na hapa alikuwa anaondoka.
Yaani unajua style yako unanichekesha sana. Yaani unajifanya kama mtu fulani yani. Unamwona huyu? Yaani kijana unajifanya kama nani? Unajifanya kama vijelewelewe.
Jamani mume wangu usimfanye hivyo jamani, mbona mimi
Unanumiza brother.
Nisikize, nisikize. Katika hii nyumba kuna vyombo vya wapangaji vingi sana. Kwa nini hujaenda kuomba makopo kote huko? Umekuja kuomba kwenye chumba cha mke wangu. Hii ina maana wewe una jambo lako. Si ndio?
Hamna, hamna ndugu yangu, hamna. Haki ya Mungu nakuapia, hamna. Mimi nimeokota makopo kaka. Mimi naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea.
Nikusamee. Nikusamee. Eh? Nikusamee. Eh? Uangalie. Yaani anifanya kama mnyonge yani.
Unanumiza brother. Jamani. Basi kaka yangu, basi niwarudishieni makopo yenu tu.
jamani mume wangu acha, lakini Beka.
Unanumiza.
Nimekuacha. Lakini sitaki nikuone ukikatiza katika mtaa huu. Si umeelewa? Na kwanzia leo sikuona kama unakanyaga katika nyumba hii. Umenipata?
Sawa kaka.
Nenda. Nenda basi.
Basi
Mke wangu sikiza. Mke wangu yani kikweli sikia. Haya yote nafanya kwa sababu nakupenda, ni kwa sababu ya upendo mke wangu. Yaani watu wengi sana hawapendi wakiniona mimi na wewe. Yaani sisi tunaponenepa hivi, yaani wengi wanatamani mimi waninyang'anye tonge langu.
hivi Beka, utaacha lini hiyo tabia yako lakini? Eh? Hivyo tabia utaiacha lini jamani ya wivu kwamba kila mtu unayemwona unafikiria tena kumtongoza mimi, si ndivyo? Eh? Hivi una mambo gani lakini? Hivi unajua kama nishachoka, nimechoka jamani, nimechoka, nimechoka. Utaacha lini hiyo tabia?
Mke wangu, sio hivyo. Haya yote nafanya kwa sababu ya upendo. Haya yote nafanya kukuonea wivu, kukuchunga chunga, kukubana bana. Hii yote kwa sababu nakupenda. Hebu angalia kama nisingekuwa sikupendi, nisingekuwa na wivu na wewe. Eh?
Hivi unafikiri mwanaume ambaye anajua kupenda ni yuko peke yako? Hmm? Unafikiri mwanaume ambaye anajua kujali yuko peke yako? Kuna wanaume wangapi katika hii nyumba? Eh? Kuna wanaume wangapi mtaani hapa? Je, wake zao wanafanya kama ambavyo unanifanya mimi? Unajua namtia fedha yake kiasi gani wewe? Unani embrace kiasi gani mimi? Eh? Jamani nafikia tu mimi nachoka, nachoka. Usa upendo, ni utumwa. Ah! Nimechoka jamani, nimechoka, nimechoka, nimekuchoka.
Mke wangu, hebu jaribu kutazama kiasi gani ninavyokupenda. Hebu jaribu kutazama na upendo kiasi gani kwako. Ina maana mke wangu utambui machungu yangu na maumivu yangu na juu ya upendo wangu kwako. Eh? Mke wangu, hebu jaribu kutuliza hasira. Angalia upendo wangu uko vipi kwako.
Wewe tu unajielewa kweli unachokiongea wewe? Unakielewa kweli? Yaani mimi naongea vitu vingine vyenye akili lakini unaongea ujinga tu hapo.
Mke wangu nisikize basi. Nakuomba tuliza hasira. Eh? Na vile vile mimi namalizia shughuli yangu pale kisimani. Nikimaliza hapo nataka nitoke. Yaani nikitoka kawaida yangu si unajua huwa nakuletea kitimoto kilo 7. Leo nitakuletea kilo 8. Alafu vile vile na bonge la zawadi mke wangu. Tuliza hasira basi eh. Mke wangu. Tafadhali mke wangu usiwe na hasira sawa? Baby eh.
Unaelewa ninachokiongea kweli? Nachoka mimi.
Dada samahani, naomba kuuliza, mwenye kichumba nimemkuta?
Mwenye chumba ni mimi.
Hapana, sio wewe. Kuna dada fulani hivi anaitwa Sara, alikuwa anaishi hapa.
Dada, mimi sielewi unachoongea ni nini. Nimekwambia anayeishi hapa ni mimi na mimi ndo mke wa Beka.
Sara ni mke wa Beka na alikuwa anaishi hapa.
Sara. Hivyo Sara ni nani? Hata sikuelewi. Mimi ndo mke wa Beka na mimi ndo ambaye naishi na Beka hapa. Na mimi ndo mke wa kwanza wa Beka, hakuna mwanamke mwingine ambaye alishawahi kumuoa. Sasa sijajua unazungumzia mke gani ambaye mimi simjui.
Hapana, we sio mke wa Beka. Mke wa Beka ni Sara na alikuwa anaishi naye hapa. Kama yupo ndani, dadangu, naomba niitie. Nina shida naye muhimu sana.
Inaonekana dada, umekuja kwa ajili ya kuniharibia siku, si ndivyo? Kuna nyumba nyingi huko, ukuta umekosea. Yaani ukuta umekosea mlango wa kuingilia, sawa? So naomba utoke, nenda katafute mlango wa kupitia kwenda kumtafuta huyo Sara, lakini sio hapa.
Sijakosea nyumba dada.
Dada, nimesema hivi, mimi ndo mke wa Beka, mimi ndo mke halali hapa na wala Beka hajawahi kuoa. Hujanielewa?
Basi.
Unaweza ukaenda.
Basi dadangu. Basi samahani.
Dada, nenda.
Samahani dada.
Oh, vipi? Mke wa Beka, mke wa Beka.
Maskini rafiki yangu Feti, unakuja kunitafuta mimi bila kujua kuwa nimeshakufa, ila nitajua jinsi ya kukusaidia ili ujue ukweli wa kifo changu.
Alafu sister, wewe si ni mwanafunzi? Kwa nini mpaka muda upo nyumbani hujaenda chuo?
Ah, wewe nao umeanza. Kusoma nini rafiki yangu? Wewe mwenyewe una makaratasi kibao humo ndani. Muda mwingine mpaka natamani nifunge mandazi. Maana mimi niende chuo. Wewe umesoma umepata nini?
Sawa. Yale ni makaratasi kama wewe unavyosema. Lakini yale makaratasi mimi yanaweza kunipa kazi yoyote ile ambayo naitaka na nikafanya.
Kazi yoyote. Hii kazi ambayo watu tuna hapa tunatumwa mkaa, tunawasha moto, tunawasha vyombo ndo kazi yoyote. Sasa ngoja nikwambie kitu. Yaani zile karatasi haziwezi kupata wewe kazi kama huna connection. Sasa mimi ndo natafuta hiyo connection. Alafu tutaona wewe mwenye makaratasi na mimi connection nani atatoboa.
Sasa nisikilize. Mimi najua kila kitu ambacho kinaendelea hapa mtaani. Kuna mshenzi mmoja tu mokota makopo anakusumbua sumbua akili yako. Najua. Dadangu, wewe ukisoma, ukapata elimu yako vizuri, ukawa na maisha yako mazuri, hakuna mwanaume yeyote ambaye atakusumbua katika hii dunia. Kwa nini usisome? Unaona eh? Mimi nazungumza na wewe, wewe unajifanya Dracula. Endelea. Mimi nazungumza na wewe, wewe unaondoka. Haya maneno ninayosema utakuja kunikumbuka siku moja.
Safi mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi umpendeza.
Asante. Lakini hata umependeza pia.
Kweli?
Kweli?
Hizi zako?
Yeah, ni zangu.
Nzuri, napendaga.
Unapenda? Basi unaweza ukazifuga.
Unatoka wapi?
Ah, nimetoka hapo mtaa wa pili ukikunja hivi kwenye hiyo kona. Hapo mbele kidogo kuna nyumba na wapangaji wengi. Ndio nilipotokea hapo.
Unakaa muda huu?
Hapana, ila mimi naishi mtaa wa hapo juu.
Ah, kule juu kule kwa mwenyekiti kule.
Ya, hapo hapo. Unaonekana ni mwenyeji sana.
Mimi mzawa.
Kweli? Ila hapo nilipotoka kuna rafiki yangu anaitwa Sara, lakini nimeenda kumuulizia sijampata. Sijui utakuwa unamfahamu.
Sara.
Ndiyo, Sara. Alikuwa anaishi kwenye hizo nyumba zenye wapangaji wengi na kijana mmoja hivi mnene mnene mfupi anaitwa Beka.
Ah, Beki yule bonge bonge yule.
Ya, huyo huyo.
Namjua.
Unamjua?
Ni rafiki yake na kaka yangu yule.
Kweli? Unamfahamu vizuri kabisa?
Namfahamu vizuri.
Kwa hiyo hata Sara utakuwa unamfahamu.
Namfahamu yeye.
Basi unaweza kuniambia alipo?
Huna taarifa za Sara?
Hapana. Sina taarifa zote za kuhusu Sara. Na ndio maana namtafuta.
Ningependa nikupe pole mpenzi.
Pole ya nini?
Ameshafariki Sara.